Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin, wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah, wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu arsalahu Allahu bil huda wa dinil haqqi liyudhhirahu ala ad-dini kullihi walau kariha al-mushrikun. Bismillahir rahmanir rahim. Yasalunaka 'anil anfal qul al-anfalu lillahi war rasul fattaqullaha wa aslihu dhata bainikum wa ati'u Allaha wa rasulahu in kuntum mu'minin. Yasalunaka 'anil anfal, wanakuuliza kuhusu ngawira, ghanima. Qul al-anfalu lillahi war rasul, waambie hizi ngawira ni za Allah na mtume wake, nyie hammo. Fattaqullaha wa aslihu dhata bainikum, basi mcheni Allah na mpatane. Aslihu dhata bainikum, pataneni. Mcheni Allah na mpatane. Wa atiu Allah wa rasulahu, na kuweni watiifu kwa Allah na mtume wake. Hapa ni mahala pa kufata maagizo, mtakaloagizwa lolote, sami'na wa ata'na, in kuntum mu'minin, kama mmeamini kweli kuweni hivyo. Pana hadithi ndefu kidogo juu ya suala hili ambalo watu wamemuuliza Mtume. Kama tunavyofahamu kwamba aya hizi zilishuka Madina na zinahusiana na kadhia muhimu ambayo kwa jamii mpya ya Waislamu wa Madina ilikuwa ni jambo geni. Hawajawahi Waislamu kama Waislamu kuingia kwenye mizozo kama hii ya vita. Kwa hiyo vita hivi vya Badri vilikuwa ndo vita vya kwanza kupiganwa na Waislamu. Na Waislamu hawa wametoka Madina si kwa lengo la vita, wametoka Madina kwa lengo jingine kabisa. Wamepata taarifa, Mtume kapewa taarifa kwamba kuna msafara wa Makureishi na utakuwa una mali nyingi, wako kwenye tripu zao wenyewe za kibiashara, na kwa sababu za kiusalama Mtume sallallahu alaihi wasallam akawaamrisha masahaba wake waufuatilie huu msafara na wauvamie. Kwa hiyo lengo ni kuuvamia msafara wa wafanyabiashara, na wakifanikiwa kufanya hivyo watakuwa wamejijengea kidogo kinga, usalama wa Madina na watu wake. Kwa hiyo ulikuwa ni msafara wa watu kama 300 tu na 13 labda. Miongoni mwao mna watu dhaifu, sio wapiganaji, hawana historia ya vita, ni watu tu walipolinganiwa haki, tauhidi, wakaikubali, ni Waislamu. Wachache miongoni mwao ndo walikuwa wana ujuzi huo, na wengi wao walikuwa hawajajiandaa kwa mapigano, kwa hiyo hawakuwa na silaha. Lakini kama tunavyojua mambo ya kiintelijensia, Maka ikapata taarifa. Vipi ilipata taarifa? Ni kwa sababu watu wana shughuli zao, wanafuatilia fuatilia mambo na incident ya wakati ule, wanajua ni wakati wa vita baridi.
Wakapata taarifa kwamba Muhammad kaandaa watu wa kuja kuvamia msafara wenu wa wafanya biashara. Kwa hiyo Maka ikatoa walinzi sasa wa huo msafara ambao ni wapiganaji wa kiwango cha juu, wajuzi, wataalamu, makomando kwa wakati huo. Sasa Waislamu wakaja wakajikuta badala ya kuvamia msafara wa biashara, sasa wanakabiliana na jeshi kivita, na wao hawakuwa na maandalizi hayo. Lakini ni jambo ambalo Allah alishalikadiria zamani, maana halitokei jambo isipokuwa liko katika mpango wake. Alishalikadiria na alitaka Allah iwe ni recruitment cause kwa Waislamu. Sasa waache kuonewa onewa, anawaingiza ingiza kidogo kwenye utu wapate kutambulikana wao ni nani. Kwa hiyo pamoja na kwamba mambo yalibadilika kwa upande wa Makureshi, badala ya msafara wa biashara likaja jeshi. Mtume hakuwa na namna, lazima atekeleze dhamira yake. Kwa hiyo Waislamu wakalazimika waingie vitani, wapambane na jeshi lile, na Allah akawaahidi msaada na kweli akawasaidia. Vita vikawa upande wa Waislamu, yani Waislamu ndo wakawa washindi na lile jeshi la Makureshi likashindwa. Wakafa waliokufa katika Makureshi na 70 wakatekwa, wakachukuliwa mateka. Sasa kwa sababu kwa Waislamu jambo hili kwao ni jipya, geni, hawajui hata kanuni za vita, palitokezea kidogo vurugu baada ya kumaliza operation hii kwa kugombania kilichopatikana ngawira. Huyu kampiga huyu, kamnyang'anya silaha, huyu kamuona farasi, huyu mtu mwenyewe kafa kachukua, huyu hivi. Sasa hizi mali zilizopatikana kwenye uwanja wa vita inakuwaje? Karibu zisababishe na vita vya wenyewe kwa wenyewe, sasa kugombania maslahi. Ndo wakatulizwa kwa kuambiwa, sikilizeni, kama nyinyi ni waumini, huku kuna nidhamu yake kwenye imani bwana, lazima mutii amri yoyote inayotoka kwa Allah mliyemwamini, na mutii amri yoyote inayotoka kwa mtume, ndo kiongozi wenu. Hapana kujichukulia madaraka mikononi, kujiamlia mambo yenu kiholela. Masala ya kijamii yakiachiwa kwenye rai, kila mtu huwa ana rai yake, na wengine ni wasomi, wana uwezo wa kutetea hoja zao, lakini panapo utaratibu, basi sharia au nidhamu huwa inafuatwa, ili suala linaendeshwa kwa utaratibu huu. An Ibn Abbas qala, imesimuliwa na Abdullah ibn Abbas kasema, lamma kana yaumu Badrin, ilipokuwa hii siku ya vita vya Badri, Mtume yuko na hilo jeshi lake na washirikina nao wamejiandaa na jeshi lao. Qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallama, alisema Mtume wa Allah sallallahu alayhi wasallama katika kuwahamasisha hawa watu wake, wapiganaji wake, jamaa, hatuna namna, hatuwezi kupiga yutania hapa, ni kuvamiana na hawa jamaa, lakini na nyinyi msijilemaze, jikazeni kiume. Man qatala qatilan falahu kadha wa kadha. Mtume anahutubia jeshi lake hilo la watu 313. Yeyote atakayeua katika maadui atapata kadha wa kadha, anawaahidi zawadi. Yani hapa mpambane, muue maadui hawa, maana msipowaua mnauawa nyinyi. Kwa hiyo piga ua, mujilinde, mpambane nao na muwashinde. Waman asara asiran, na atakayemteka mateka katika hawa maadui zenu, falahu kadha wa kadha, atapata zawadi fulani fulani. Akawaahidi, akawaahidi. Fa amma almashikhatu fathabitu tahta rayati, Nyinyi wenye umri mkubwa, watu wazima, kaeni chini ya wabeba bendera wetu. Na wamo wengine watu wazima, umri umeenda, hawana mambo ya upiganaji wala nini, lakini wamo kwenye orodha ya jeshi la Mtume. Wa amma shiban, ama vijana nyinyi, fatasarau ila alqatli walghanaim, shime shime, fanyeni juhudi muende kwenye mapambano na tupate ngawira katika vita hii. Ngawira ni vile vitu ambavyo wamevimiliki maadui, mshawaua, inakuwa ni mali yenu, au wamekimbia wakaviwacha kwenye uwanja wa vita, inakuwa ni mali yenu. Kwa hiyo jikazeni vijana, mupambane. Wazee mtakuwa chini ya washika bendera, lakini wote ni askari, mnasonga mbele. Ikitokezea fursa mnaitumia vizuri. Faqala almashikhatu lishibani, wale watu wazima wakawaambia vijana, ashirikuna maakum, tuweni pamoja, shirikianeni nasi au sisi tushirikisheni na nyinyi. Fa innana kunna lakum ridaan, kwa sababu sisi na nyinyi tunategemeana kama nguo, nyinyi ikiwa ya juu, sisi itakuwa ya chini. Walau kunna maakum, kama tutakuwa pamoja nanyi, mkituhusisha kwenye hili jukumu tukiwa pamoja. Walau kunna minkum shay'un lalajatum ilaina, kama mtapatwa na lolote, mtahitaji msaada wetu, mtasogea kwetu, tutakuwa karibu kuwapa msaada japo wa fikra. Fa abau, vijana wakakataa kuchanganyika na madingi. Wakhtasamu ila nabii sallallahu alayhi wasallama, na hatimaye mzozo wao ukawa mkubwa mpaka wakaenda kwa Mtume sallallahu alayhi wasallama. Maana kwenye maslahi lazima patakuwa pana mgogoro. Walifanya kama walivyoagizwa katika baadhi ya sehemu, lakini baada ya operation kuisha pakapatikana vilivyopatikanwa. Baada ya kupatikanwa vilivyopatikanwa, hapa ndipo sasa ukaja ule umuhimu, sisi ndo tunastahiki, nyinyi hamkushiriki kwenye mapambano, mlikuwa kando. Sisi ndo wenyewe, nyinyi mlikuwa hivi. Sasa sisi nyinyi, sisi nyinyi, ikasababisha mzozo pale. Tukasema sasa hata kama sisi hatukupigana, lakini si tulikuwa tunamlinda Mtume, si tulikuwa kwenye hivi, si tulikuwa tunafanya jukumu hili, kwa nini mtutenge? Kwenye maslahi ndo walipozozana, wakawa sasa tabia yao mbaya eneo kama lile, walifanya tabia mbaya ya mgogoro wa maslahi. Fanazalat, ndo maana ikateremka hii aya, yasalunaka anil anfal, wanakuuliza kuhusu hichi kilichopatikanwa ngawira kwenye vita ya nani, nani anastahiki? Fakasama sallallahu alayhi wasallam alghanaima bainahum bisawiya. Mtume sallallahu alayhi wasallam akakusanya chote kilichopatikanwa, alafu akawagawia washiriki wote sawa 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 sawa. Alishika silaha, hakushika silaha, aliua, hakuua, kaokota chochote, hakuokota. Wote madamu walikuwa kwenye safari moja, wakawa wanastahiki sawa. Mtume akawagawia sawa sawa. Kwa hiyo mzozo ndo uliopelekea aya hizi zishuke ili kuja kutatua huo mgogoro, kuuzima ule mzozo. Yasalunaka anil anfali, ewe Mtume, wanakuuliza watu wako kuhusu ngawira. Yasaluka ashabuka ya Muhammadun, wanakuuliza masahaba wako Muhammad, anil ghanaimi, kuhusu ngawira. Allati ghanamtaha, ambazo ghanimtaha, umezipata, min Badrin, kwenye viwanja vya Badri. Wanakuuliza sasa, hizi ngawira tulizopata, liman hiya, ni za nani? Nani anastahiki? Maana walishajigawa wakajiona wako tofauti wenyewe, wakaona wengine ndo wanastahiki, wengine hawastahiki. Sasa mzozo huu, kwa sababu wana kiongozi wao, ikabidi wakaulizie ni nani anastahiki na nani hastahiki. Liman hiya, ngawira hizi ni za nani? Wa kaifa tuqsamu, na zigawiwe vipi? Swala walilouliza.
Sasa kwa sababu waliyemuuliza naye kuna mahala anawajibika, akaletewa mtume utatuzi wa mgogoro ule. Allah akamshushia mwongozo mtume wake kwa kumwambia, qul, waambie, al-anfalu lillahi war-rasul. An-nafal ni kitu chochote kinachopatikana pale vitani: farasi, upanga, dirai, pesa, dhahabu, fedha, mwanamke. Maana makafiri huwa wanakuja vitani wanafatana na wanawake wao ili wawashangilie, ili wakiona kuna demu wangu kule nje, basi atapigana vizuri ili asiaibike mbele ya demu wake, aondoke pale salama, achukue mzigo wake. Sasa vitu vingi makafiri walikuwa wanakuja navyo. Izingatiwe, vilivyokuja kwenye uwanja wa vita ndio vinavyokuwa ngawira. Sio mkishamaliza kupigana tena muingie mitaani muvunje majumba mchukue vilivyomo. Hapana, wale walikuwa wanakuja navyo mali hizi vitani. Sasa mkiwapiga, wakikimbia, wakiviwacha vyenu. Sasa baada ya kupata hivyo walivyovipata, vikaleta ugomvi kwa wenyewe kwa wenyewe, ndio ikaja suluhisho lake hili. Yasaluka ya Muhammad, wanakuuliza ewe Muhammad, ashabuka, hawa masahaba wako, anil ghanaim, kuhusiana na hizi ngawira, allati ghanimtaha min Badrin, ambazo umezipata kwenye vita vya Badri. Wanauliza watu wako, liman hiya, ni za nani hizi? Wa kaifa tuqsamu, zinagawiwa vipi? Qul, waambie, al-anfalu lillahi warrasul, hizi ngawira ni za Allah na mtume. Wenyewe ni Allah na mtume wake. Sasa nyinyi kama mmemwamini Allah na mnamtii mtume wake, sikilizeni maagizo kutoka huko. Hamuhusiki kwa chochote katika kugawa hili swala. Hiyo ni mali ya Allah na mtume. Nidhamu tu ya uongozi, kwa sababu mtume ni mtu wao, ni kiongozi wao, na si kwamba atawatendea vibaya. Na Allah sio kwamba naye humegewa fungu akapelekewa aliko au akaekewa mahala. Vyote hivyo cha Allah na cha mtume kinarudi kwenye jamii ya Waislamu wenyewe kwa mujibu wa maelekezo watakayopewa. Kwa hiyo wamewekewa tu utaratibu, waache kugombana, wawe na nidhamu ya usikivu na utiifu kwa kiongozi wao. Qulil anfalu lillahi warasuli, waambie hizi ngawira ni za Allah na mtume. Ai, maana yake qul lahum, waambie, alhukmu fiha, maamuzi kwenye ngawira hizo, lillahi, anaachiwa Allah mwenyewe aamue atakavyo, na nyinyi kama waumini lazima mtii anavyotaka Allah. Warasuli, na huyu mtume, maana ndiye anayemtuma kwenu, atakapokwambieni huyu mjumbe lazima msikilize. Kwa hiyo mtiini Allah na mtume wake kwenye suala hili. La lakum, maamuzi ya hivi vitu hayako kwenu katu. Hakuna yote kati yenu ana uwezo au ana nafasi ya kuamua chochote kwenye haya masala. Ni nidhamu ya kuwa na utiifu kwa viongozi kwenye mambo ya kijamii. Wakiachiwa waongozaji, lazima patapatikana mtafaruku, mambo yatavurugika. Lakini kama kuna nidhamu na wanaoongozwa wanamthamini kiongozi wao, lazima wamuheshimu, wamsikilize na wamtii. Allah akawaambia, fattaqullaha, basi mcheni Allah, kuweni na uchamungu kwa kuheshimu na kufuata na kutekeleza maagizo mnayoambiwa. Ay ittaqullaha bitaatihi, mcheni Allah kwa kutii maagizo yake. Sikilizeni atakapoagiza vyovyote, lazima mtekeleze hivyo. Ittaqullaha, mcheni Allah, bitaatihi, kwa kumtii Allah, wajtinabi maasihi, na achaneni na kumuasi. Kuasi ni kutokutii agizo. Ukiambiwa fanya, maana yake unafanya, ndo unakuwa umetii agizo. Wacha, maana yake uache, ndo umetii agizo. Lakini ukiambiwa fanya, usema hiyo ngumu kwangu, sifanyi, umeasi. Ukiambiwa hilo acha, ukisema kwa nini na matatizo gani, mimi nitafanya, umeasi.
Kwa hiyo kama waumini, kama aya ilivyomalizia, in kuntum mu'minin, kama nyinyi mnasema ni waumini kweli, lazima muonyeshe taa, muwe na ucha Mungu na muwe na utiifu kwenye maagizo yanayotoka kwa Allah kama anavyompa mtume wake. Ittaqullaha, mcheni Allah, bitaatihi, kwa kumtii kwenye maagizo yake, wajtinabi maasihi, na muachane na kumuasi, tekelezeni kila anachotaka. Wa aslihu dhata bainikum, jengine mshazozana hapa, kwa hiyo pataneni, suluhianeni, kila mmoja awe na roho safi kwa mwenzake, muwe kama ndugu waumini, sio mzozana. Mcheni Allah kwa kutii maagizo yake na kuto kumwasi, halafu mpatane hapo mlipokusha kuvurugana, pataneni, kuweni kama ndugu, rejesheni mahusiano yenu vizuri. Aslihu lhala allati bainakum, itengenezeni hii hali iliyopo baina yenu, acheni kufarakana. Bitilafi, mnatakiwa muungane, muwe wamoja. Wa adamil ikhtilafi, acheni kuhitilafiana. Fursa ndogo tu akiipata sheitani anaitumia, anawachafua watu umma mzima dakika 5 nyingi, kwa sababu za kipuuzi puuzi tu kama hizo mali. Umepita kwenye sura ya 5 ile. Sura ya 5 tunaambiwa kuna kisa watu wamegombana kwa sababu ya mwanamke. Tena mmoja wala si halali yake huyo mwanamke, lakini anasema huyu ndo ninamtakamia hivyo hivyo. Sasa sababu ndogo tu inatokea inafanya watu mpaka wanahasimiana, mpaka wanafika kupigana, kutoana roho. Kwa hiyo hawa walikuwa ni ndugu. Kwenye ukafiri walikuwa na tofauti zao, Uislamu umewaunganisha. Sasa wako kwenye undugu wa Kiislamu, pametokea sababu ya mali inataka kuwatenganisha tena, wakaambiwa pataneni, aslihu dhata bainikum, aslihu alhala allati bainakum, itengenezeni hii hali iliyopo baina yenu, bitilafi, kwa kuungana moyo wa moja, wa adami likhtilafi, na muachane na kuhitilafiana kabisa. Wa atiu Allah wa rasulahu, na lazima mnatakiwa muwe watiifu kwenye amri za Allah na amri za mtume wake. In kuntum mu'minin, kama nyinyi ni waumini kweli, munatakiwa muwe hivyo. Innamal mu'minuna ikhwatun fa aslihu baina akhawaykum, kwenye Suratul Hujurat tumeambiwa waumini wote wanatakiwa waishi kama ndugu. Kwa hiyo lazima mtengeneze suluhu, mpatane kwenye undugu wenu. Wa atiu Allah wa atiu rasula, maana yake atiu amra Allahi wa amra rasulihi. Kama waumini lazima muwe mnatii amri zote za Allah kama zinavyokuja kwa kupitia mtume wake. Munaloagizwa na Allah mkilikuta kwenye Qur'ani ni amri ambayo ni wajibu itekelezwe, au mkisikia agizo kutoka kwa mtume wenu ambaye ndiye aliyoshushiwa Qur'ani na ndiye anayekutafsirieni maana yake, agizo la mtume ni wajibu kulitii, sio ukipenda. Wa atiu Allah wa rasulahu, huwe ni watiifu kwenye maagizo ya Allah na maagizo ya mtume wake. Fil hukmi fil ghanaim, sikilizeni agizo lolote mtakalopewa litakaloamua kuhusu huu mzozo wenu wa ngawira. Qala Ubadatu bni Samit, sahaba huyu Ubadatu bni Samit amesema, nazalat fina, aya hii ilishuka kutuhusu sisi, na yeye ni miongoni mwa ashabu Badri. Nazalat fina ashabu Badrin, aya hii ilishuka kuhusu sisi watu tulioshiriki vita vya kwanza vya Badri. Hina ikhtalafna, pale tulipohitilafiana, wasaat akhlaqana, tabia zetu zikawa mbaya kwenye eneo lile, tulifanya mambo mabaya kabisa, yametoka katika murwa wa kibinadamu. Wamefanya kazi ya Allah halafu wakafanya jambo baya sana kwenye eneo lile la vita vya Badri. Fanaza Allahu al-anfala, Allah akachukua akahodhi maamuzi ya kuhusu ngawira, akasema hii yangu mimi, Sio yenu. Na huyu mtume wangu nyinyi hamna haki ya kuamua chochote. Fanazaa Allahu al-anfala min aidina, Allah akatupokonya, katunyang'anya mamlaka ya maamuzi yoyote mikononi mwetu. Wajaalaha lirasulillahi sallallahu alayhi wasallam, akajalia maamuzi kuhusu ile ngawira yawe kwa mtume wake, kamwachia mtume wake aamue. Yeye kajitaja kwa sababu ndo mwenye maamuzi hata kwa huyo mtume. Lillahi warasuli, maamuzi ya ngawira ni kwa Allah na mtume. Kwa hiyo Allah hatokuja akakwambieni mkamsikia, haweki mkutano, huyu mtume wake mumsikilize. Kwa hiyo katunyang'anya mamlaka Allah, katunyang'anya mamlaka ya kuamua chochote kwenye ngawira, na akamkabidhi mtume wake sallallahu alaihi wasallam. Fakasamaha ala sawai, na mtume akafanya uadilifu, ngawira zile akazigawa sawa sawa, kila mtu kati yetu akapata. Fakana fi dhalika taqwa Allah. Kwa hiyo katika maamuzi aliyoyafanya Allah pakapatikana kwetu ucha Mungu. Tulijifunza kuwa na utaratibu na kuufuata kwenye maisha yetu ya kiibada na ya kijamii. Wa taati rasulihi, na tukafundishwa kumtii mtume wake. Tukaacha yale ambayo tulikuwa nayo, tukaweka mamlaka kwa mtume sallallahu alaihi wasallam, na yeye akagawa kama alivyoona sawa, na akatenda haki, kila mtu aliyeshiriki akapata. Maana wangeachiwa watu wakisema yule alikuwa kakaa tu kule kalala kapumzika, hapati chochote, fulani yeye kajeruhiwa, mpeni kingi. Sasa wangefanya hivyo. Na hili jambo ni letu sote, tumekuja hapa kama timu. Timu inacheza, pengine mtu mmoja tu ndo anafunga goli, lakini si ushindi unakwenda kwa timu nzima. Timu fulani imeshinda. Kwa hiyo wale walifanya kazi kama timu, wote wanastahiki mgao sawa. Tukajifunza kutokana na maamuzi ya Allah, taqwa Allahi, ucha Mungu, wa taati rasulihi, na kumtii mtume wake, wa islahi dhati albain, na tukapata zoezi la kutosha la kusuluhisha hali zetu tunapokuwa tunatofautiana. Ubada ibn Samit ndo anasimulia hivyo. Allah ndo kawaagiza hivyo. Yesu waumini mnasema mmemwamini Allah na mtume wake, kwa hiyo kuweni na ucha Mungu na mumtii Allah na mtume wake. Aikamalizia aya kwa kusema in kuntum mu'minin, kama mnadai ni waumini, mkiwa ni waumini kweli, lazima muwe na nidhamu kwenye mambo yenu ya kijamii. Haya sio kuzodoana tu kila siku, kutiana motoni, kunyimana pepo na nini. Mtu muumini hasa mwenyewe huwa hajipasishi, anatakiwa awe na baina baina, sijui nimekubaliwa au sijakubaliwa. Lakini wewe una overconfidence, unajifanya ndo wa peponi, wengine wote wataenda motoni, pepo ende wewe peke yako, na wewe unakuwa ushakosa kwa namna hiyo. Pataneni baina yenu, muwe ndugu, in kuntum mu'minin, kama nyinyi ni ndugu. Shartu hadfi, hichi kipande cha mwisho shekhe anasema ni shartu hadfi. Kama kuna maneno hivi fulani yameondoshwa, lakini sharti yake ni hii: ikiwa nyinyi ni waumini kweli, basi hivi vyote vilivyotokea hapa visuluhisheni, visawazisheni, havitakiwi kabisa kuonekana kwenye maisha ya waumini. Jawabu yake, in kuntum haqqan mu'minina, ikiwa nyinyi ni waumini kweli, kamilina fil imani, mmekamilika kwenye imani, faatiu Allah wa rasulahu, lazima muonyeshe nidhamu ya taa, kuweni watiifu kwa Allah na kwa mtume wake. Mkifanya vituko kama hivi, hamjawa waumini bado, hamtambuliki kwenye uwanja wa imani. Kama ni waumini kweli, kuweni na nidhamu ya taa kwa Allah na mtume wake. In kuntum mu'minin, ikiwa ni waumini, basi muonyeshe nidhamu ya kumtii Allah na mtume wake. Halafu in kuntum mu'minin, Allah akaitafsiri iman. Nini iman na ni nani mu'min? Allah akasema innamal mu'minuna, Si vinginevyo. Nikisema neno waumini na maanisha hivi, innamal mu'minuna, si vinginevyo, hakika ninaposema waumini na maanisha hivi, na wakusudia hawa, ai maana yake innamal kamiluna fil imani, hakika ya wale ambao wamekamilika kwenye imani, wale ambao ni waumini sawa sawa, almukhlisuna fihi, wenye ikhlasi kwenye imani yao ni hawa alladhina, ni waumini ambao idha dhukira Allahu wajilat qulubuhum, likitajwa jina Allah nyoyo zao zinapata wajal, zinakuwa na woga. Yani ishara, alama ya imani kwenye moyo wa mu'min inaonekana kwenye practice. Mu'min anaweza akawa yuko kwenye hali yake mbaya, anaelekea kufanya maasi au kufanya dhulma. Ukimtajia jina la Allah unamuona anataghayyar, anabadilika. Kutaja tu jina la Allah mbele ya mu'min, moyo wake huwa unasoma kitu fulani. Najua la, kesha nishtaki kwa Mungu na Mungu ananiona, ananijua siri zangu, kwake nitarudi. Jambo hili ninalifanya leo nitalikuta siku hiyo. Anabadilika. Athari ya imani moyoni kwa mu'min basi inaonyesha reaction ukimtajia tu jina la Mola wake. Kama unamtajia jina la Mola wake halafu bado harudi nyuma na msimamo wake uko pale pale, anafanya mambo yake ya ushaitani mpaka akamaliza na kesho akarudia,